Baada ya filamu ya Royal Tour, filamu mahususi kwa ajili ya kutangaza utalii ulikopo ndani ya Tanzania, filamu ambayo iliongozwa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Rasmi Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza ujio wa filamu nyingine ambayo itafahamika ama inaitwa The Hidden Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza hayo wakati akihutubia wananchi wa Njombe katika uwanja wa Sabasaba jana siku ya Jumatano Agasti 10 mwaka 2022. Rais Samia amesema filamu hiyo inaitwa The Hidden Tanzania itaonyesha vivutio ambavyo havikuonyeshwa kwenye awamu ya kwanza ya The Royal Tour iliyokuwa ikionyesha utalii wa ndani ya Tanzania. Yaani kwa maana nyingine, The Hidden Tanzania bado itakuwa ni filamu ambayo itakuwa ikiendeleza kile ambacho kilikuwepo kwenye The Royal Tour, yani kuonyesha utalii wa ndani ya Tanzania. Hivyo katika The Hidden Tanzania kutaonyeshwa vitu na utalii ambao haukuonekana kwenye ile filamu ya mwanzo ya The Royal Tour. Na mnukuu kama alivyosema, waandaaji wameshakuja na mpango wa awamu ya pili na wameipa jina la The Hidden Tanzania, yani maeneo mengine ya Tanzania yaliyojificha. Ni kwenda kuyafichua na kuionyesha kwamba Tanzania mbali na tuliyowaonyesha, lakini bado kuna mambo haya. So kwako Mtanzania ambaye ulipata bahati ya kuitazama The Royal Tour, filamu ambayo iliongozwa mahususi kwa ajili ya kutangaza utalii na kuonyesha utalii wa ndani ya Tanzania, basi tegemea kupata mwendelezo wa kile ambacho ulikiona mwanzo kwenye The Royal Tour, ambapo mwendelezo wake unaitwa The Hidden Tanzania. Ni filamu ambayo bado itakuwa ikionyesha utalii uliokuwepo ndani ya Tanzania ambapo haukuonekana, haukuonyeshwa kwenye ile ya mwanzo ya The Royal Tour. We mwanafamilia wa eTrending na Rick Media, kipi ambacho unaweza kukizungumza hapa, hususan kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa hiki ambacho anaenda kukifanya katika namna ya kuweza kuonyesha kingine ama kuonyesha mambo mengine, kuionyesha dunia vingine ambavyo havikuonekana kwenye The Royal Tour kupitia kwenye filamu ambayo inakwenda kuandaliwa itakayoitwa The Hidden Tanzania. Of course, hii ni eTrending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.